Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimeibua mjadala mzito huko mitandaoni, na hii ni kufuatia kwa baadhi ya picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha ABDUKIBA na DIAMOND Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba ni kwa muda mrefu sana ni kwamba ABDUKIBA na Diamond inafahamika kwamba ALIKIBA na Diamond hawana ukaribu, hawaelewani kihivyo, japokuwa Diamond anajitahidi sana kumzungumzia in a very positive way ALIKIBA, lakini ALIKIBA anajitahidi sana kujidisassociate na Diamond. Yani maana yake ni kwamba ALIKIBA hataki kabisa kujihusisha kivyovyote vile na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond amekuwa akimzungumzia vizuri sana ALIKIBA, lakini ALIKIBA amefanya interview hivi karibuni akasema kwamba hajawahi kuwa mshikaji na Diamond hata huko zamani. Yaani hawajawahi kuwa washikaji, japokuwa kuna baadhi ya picha ambazo zinaonyesha hawa wawili wakiwa pamoja, lakini still Kiba ameendelea kumkataa Diamond. Umeona? Diamond mwenyewe ameshawahi kusema kwamba kuna siku kuna picha ilimuonyesha Diamond akiwa yuko airport na ALIKIBA, akasema kwamba hapo tulipokuwa tumesafiri tulikuwa tunacheza wote PS game na nini na vitu vingine kama hivyo, ukiwauliza lakini watakataa. Lakini hiyo ni Diamond anajitahidi kuonyesha kwamba alikuwaga na ukaribu na ALIKIBA, lakini ALIKIBA amekuwa akimkana Diamond mara kwa mara. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana hivi karibuni ni kwamba kuna hizi picha na hii sio mara ya kwanza, ilisha kutokeaga before wakati Diamond anafanya party pale nyumbani kwake pale Mbezi Beach. ABDUKIBA alishawahi kutokea pale na video zilisambaa sana zikimuonyesha ABDUKIBA akiwa na party na Diamond. Sasa ABDUKIBA ni ndugu wa damu kabisa wa ALIKIBA. Umeona, huyu mmoja anaitwa Abduli, mwingine anaitwa Ali. Kwa hiyo it means kwamba ni ndugu kabisa, baba mmoja. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba ABDUKIBA bwana ameonekana tena kwa mara nyingine hivi karibuni akiwa yuko na Diamond Platnumz kwenye maeneo ya starehe, kitu ambacho kimekuja kuibua maswali mengi sana. Ni kitu ambacho kiukweli na kuonekana kwao pamoja bwana, sio kwamba labda unaweza kusema kwamba labda walikuwa tu katika location moja kwa bahati mbaya kama the way ilivyokuwaga Harmonize na Salam kule Zanzibar. Hapana, ni kwamba hawa walikuwa wamekaa sehemu moja. Lakini pia vile vile picha ambazo zimepigwa zilikuwa zinawaonyesha wakiwa ABDUKIBA akiwa amemshika Diamond, Diamond pia akiwa amemshika ABDUKIBA, wakiwa wanazungumza kwa ukaribu kabisa, wanasikilizana vizuri kabisa, kitu ambacho kimeonyesha hii ni kwa mara nyingine tena ABDUKIBA amekuwa spotted akiwa yuko na Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa hapa wadau bwana wanajiuliza kwamba bwana ni nini hasa ambacho kinaendelea? Ni kwamba hii bifu ya ABDUKIBA na ALIKIBA ni kwamba vile labda wanafeki, wanaigiza ili mradi kutengeneza tension, au kuna uelekeo wa kwamba hawa wawili wanataka kuja kupatana, yani ALIKIBA na Diamond wanakaribia kupatana, au ni nini hasa? Kwa sababu ukiangalia ABDUKIBA bado ni ndugu, lakini pia vile vile yupo katika lebo ya kaka yake ambaye anaitwa Kings Music Record. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wanajiuliza kwamba nini haswa ambacho kinaendelea kati ya ABDUKIBA na Diamond au ALIKIBA na Diamond, kwa sababu haiwezekani ABDUKIBA awe close na Diamond kiasi hiki for no reason, au labda kuna kolabo kati ya Diamond na ABDUKIBA, au ABDUKIBA anataka kusainiwa Wasafi. So mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana ni kwamba wadau wanakuambia kwamba bwana, kuna possibility kubwa sana ABDUKIBA akatambulishwa kama msanii mpya wa pale Wasafi, ambacho itakuwa ni kitu cha fedhea kidogo kwa kaka yake, lakini ndo maisha yalivyo. Lakini pia vile vile itakuja kuleta popularity kubwa vile vile kwa ABDUKIBA kutokana na kwamba yani yeye kusainiwa Wasafi bwana itakuwa ni moja kati ya story nzito sana kuwahi kutokea hapa katika mziki au industry ya Bongo Flava. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page nyingi sana bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii occasion ambayo imeonekana kati ya Diamond na ABDUKIBA wakiwa pamoja on the same spot. Umeona bwana. Kwa mfano Juma Lokole ameposti hizo picha afu akaandika pale chini vijana wa Kariakoo, alafu akamtag Diamond na ABDUKIBA. Umeona bwana. Wadau hapa wamekuja kusema kwamba bwana, hapo inaonekana kabisa kwamba ABDUKIBA anaomba kolabo kwa Diamond. Kuna mtu hapa anaitwa Double D Star anasema kwamba bwana, hapo wanamsimanga ALIKIBA. Nimeumia sana kiukweli. Wadau wanakuambia kwamba ni hapo ABDUKIBA Na Diamond wanamteta ALIKIBA. Kwa hapo anaitwa Jean Wangalukoba anasema kwamba bwana ABDUKIBA kakutana na tajiri. Kwa mtu anasema bwana kiukweli mchezo usiuchezee. Kwa mtu hapa anaitwa Minza P anasema kwamba bwana so ndio nini sasa watu tunapenda machafuko, wao inakuwaje wanataka kupatana? Umeona bwana. Kuna mtu anasema hapo ni unafiki mtupu. Kwa mtu anasema da bwana mimi napenda sana hivi vitu vinavyoendelea. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Njau Divas anasema kwamba bwana ukisema kwamba vijana wa Kariakoo alafu nikiangalia vijana wa Kariakoo tulivyo nachoka mimi. Kwa mtu mwingine anasema bwana hivi Dai naye ni wa Kariakoo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana huyo bosi wako wa Tandale uzuri bwana sio kijana wa Kariakoo. Of course. So hapa issue iliyotokea ni kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Diamond alikuwa anakaa Tandale, lakini harakati zake za mziki alikuwa anasogea Kariakoo. Umeona? Ambapo kwa kipindi hicho Kariakoo bwana vijana wa kule walikuwa wengi, yani wasanii wengi sana walikuwa wanapenda sana kushinda Kariakoo na nini, wakina ALIKIBA, wakina ABDUKIBA, wakina Chidi Benz, wakina Dully Sykes, wote walikuwa wanashinda pande hizo. Kwa hiyo ndo maana kiujumla wakasema kwamba ni vijana wa Kariakoo. Lakini pia ukizingatia ni kwamba ndugu zake Diamond Platnumz wote walikuwa wanaishi Kariakoo. Unawazungumzia wakina Ricardo Momo, wakina Eddie Santos na wengine wengi walikuwa wanaishi kule Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo kule Diamond alikuwa anashinda sana kwa ndugu zake wale wakina Eddie Santos na Ricardo Momo, kwa sababu ni ndugu na wanaishi kule. Kwa hiyo most of the time Diamond alikuwa anakaa sana kule kuliko Tandale. Umeona bwana, ndio maana hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba vijana wa Kariakoo, na ukizingatia kwamba wakina ALIKIBA chimbuko lao ni Kariakoo kule. Unaelewa? Kwa hiyo walivyomwona ABDUKIBA na Diamond ndio maana Juma Lokole akaandika kwamba vijana wa Kariakoo. Ukiachana hilo, kuna comment hapa ya Lovely Boo 31 ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz, I always peace is always peaceful and kind hearted. So is Ali. Okay, so is Alikiba's brothers. So amesema kwamba ni Diamond Platnumz siku zote ni mtu ambaye anaonekana kwamba anapenda amani na wema. Kwa hiyo hata huyu ABDUKIBA naye yuko hivyo, ndo maana wamekuwa marafiki zaidi. Okay, kwa mtu mwingine sema Abdul anamtaka Zuu wetu, naombeni mjichunge sana hapo. Huyu anaitwa Kima 82. Huyu anahisi kwamba labda ABDUKIBA anataka kutoka na Zuchu. Umeona bwana? Kwa hiyo wajichunge kwa sababu hiyo itakuwa ni fedhea kweli kweli ABDUKIBA kuja kuruka na demu wa bosi wao pale Wasafi Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu. Mr Mazagazaga anasema bwana, roho inaniuma pale mtu anaenda dukani ananunua kitu bei kubwa. Okay, unaona amekuja kutangaza biashara yake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, unyama sana. Huyu hapa anaitwa Nima amesema kwamba bwana, sasa wa Kariakoo na hela ipo na hapa na hapa ipo. Umeona ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, huyu Simba awe makini na huyu kijana hatumwamini. Kwa mtu mwingine sawa bwana, tumeona kuna lingine. Kwa mtu anasema bwana, maji ya mvua yana na yaona. Kwa mtu anasema bwana, tunasubiri hiyo collab kati ya hawa wawili. Kuna mtu anasema napenda nikiwaona hivyo mkiwa mnapatana. Huyu anaitwa Elizabeth Chabluma. Kwa mtu hapa anaitwa Aneti TZ Classic anasema bwana karibu. Okay. Kwa mtu anasema bwana, baadaye atasema kwamba atasema alifikaje hapo. Umeona? So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya Juma Lokole kuposti hivyo, lakini kuna baadhi ya page nyingine pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, once a family will always be a family. Wadau wanakuambia kwamba yani kama nyinyi ni familia basi mtaendelea tu kuwa familia. So kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba Diamond alivyo Alikiba alivyoendaga, sorry, ABDUKIBA alivyoendaga nyumbani kwa Diamond kwa mara ya kwanza kabisa alifanyaga interview na akalielezea hilo swala na akasema wazi kabisa kwamba yeye na Diamond wanafahamiana vizuri mno. Yani walikuwa ni washikaji huko zamani wa karibu sana, lakini tu sema kutokana na bifu ambazo zilitokea na kaka yake ikabidi kidogo a stay back kwa sababu italeta picha mbaya kwa kaka yake. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba hilo bifu limeanza kupotea, yani limeanza ku die down. Kwa hiyo ameona kwamba hamna sababu ya kuto kuendelea kuwa karibu na mwanaye ambaye ni Diamond. Kwa hiyo ndo maana ABDUKIBA sasa hivi ameamua kujiachia tu awe close na Diamond na mambo mengine yanaendelea. Umeona bwana? Ya, kuna page nyingine hapa amesema bwana, picha pamoja kati ya ABDUKIBA mdogo wake ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Kuna mtu mwingine anasema bwana, haya Abdu simuelewi elewi siku hizi anataka nini kwa huyu mshikaji huyo. Kuna page nyingine imekuja kuandika hivyo. Kuna watu wanakuambia kwamba wamuelewi elewi Abdu anachokitaka kwa Diamond ni nini, kwa sababu hii ni mara ya pili sasa anaonekana akiwa yuko very close na Diamond. So kuna wadau wengi tu wanadai kwamba kuna kolabo, yani kwamba kuna kolabo kati ya ABDUKIBA na Diamond Platnumz.
Lakini kuna wadau pia wanakuambia kwamba ABDUKIBA bwana anataka kuruka na Zuchu, kumtia fedhea Diamond. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuna wadau wengine wanakuambia kwamba ABDUKIBA bwana yuko mbioni kusainiwa WCB. Kwa sababu ukiangalia kule Kings Music ABDUKIBA hajatoa ngoma muda sana na hana mwelekeo wote kimziki kihivyo kama the way ambavyo anavyoonekana na kipaji. Huyu jamaa ana sauti, kusema ule kweli ABDUKIBA ana sauti sana, lakini mziki wake labda sijui tuseme hajauchukulia serious au ni nini, lakini still ni kwamba akipata management ambayo inaweza kupush kwa fujo kama WCB anaweza kafanya vizuri sana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.